Naam, Fiston.
Tuambie Fiston, tayari umefanikiwa kutinga kwenye hatua ya fainali. Kwanza mechi yenyewe kiujumla ilikuwaje dhidi ya Singida na hatimaye ninyi kufanikiwa kuibuka washindi na kwenda kwenye hatua ya fainali?
Mechi ilikuwa ngumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kushinda ile mechi kwa sababu Singida walijipanga vizuri na sio ile Singida tulicheza naye mara mbili ile iliyopita, na Singida jana ilikuwa Singida ingine, na mechi ilikuwa ngumu na tumeweza kupata goli mwishoni kabisa, na kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ulitokea benchi na kwenda kuwafanya wananchi kwenda hatua ya fainali. Kwanza kabla hujaingia, mwalimu alikuambia nini ambacho ulienda kutekeleza na kufanikiwa kufunga goli lilowapeleka fainali?
Mechi ilikuwa inachezeka, tulikuwa nje tunaona jinsi ambao walikuwa wanacheza, kwa sababu walikuwa wanacheza wanafanya block yao, walikuwa hawafuati mabeki wote wawili, walikuwa wanatuachia tuanze mpira nyuma, lakini walikuwa compact katikati. Sasa space ilikuwa ndogo sana, inatakiwa kuingiza watu wa speed, watu ambao wanaweza kukimbia kwenye space na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kabla mimi Kennedy na Kisinda kuingia, mwalimu alituambia lazima tutumia speed kwa press kule kwao, na kitu ambacho tumeweza kufanikiwa na kupata ile goli.
Na kwenda sasa kukutana na Azam kwenye hatua ya fainali. Ninyi wenyewe mnatazamaje Azam, lakini mmejipangaje kwenda kukutana nao?
Ya, finali ni finali, mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu msimu huu Azam na yeye amejipanga kwa kuchukua FA. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa ngumu sana, na date yenyewe hatujajua kama tutacheza lini, na sasa hivi tumerudi na kesho tunaingia kambini kujiandaa mchezo wa finali wa CAF.
Mnakwenda kwenye fainali ya CAF. Waambie sasa wananchi, mmepambana kote kwenye hatua za mwanzo, sasa mko kwenye kilele, wanatamani ubingwa. Ninyi wenyewe kama wachezaji mna neno gani kwao?
Na sisi kama timu, kama wachezaji, na sisi tunatamani kuchukua ubingwa kwa sababu itakuwa ubingwa ambayo wa kwanza kwangu, kwanza mimi binafsi na wenzangu wa Kongo, nadhani walikosa pale walikuwa AS Vita, njoo sahihi ya kuchukua na timu nzima kwa pamoja, na itakuwa historic kubwa katika nchi ya Tanzania. Timu ya Tanzania inachukua ubingwa. Kwa hiyo tunajua hatuwezi kujiweka pressure nyingi sana, na tunarudi uwanja wa mazoezi kwenda kujiandaa vizuri njoo kucheza ile mchezo wa finali. Naambia mashabiki wetu wasione kama tumefika. Sisi wachezaji bado hatujafika, yani safari ni ndefu, but bado mechi mbili. Yani wametusupport kwanza mwanzo mpaka saizi tumefika. Kwa hiyo mimi nawaomba waendelee kutusupport na kutuombea Mungu, nadhani mambo itakuwa sawa. Asante.